Kuwashukuru pia kwa kuonyesha imani kubwa ya kumwamini na hasa kutokana na kazi kubwa sana aliyoifanya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na amezungumza mambo mengi, mojawapo kipaumbele chake hivi sasa ni kuhakikisha kwamba anakuza michezo. Anasema kwamba michezo ni moja ya sehemu ambayo inatoa ajira lakini vile vile sio kutoa ajira tu na kutangaza nchi namna hiyo. Sasa gari tayari limekwisha anza namna hiyo, wakipunga mkono kuashiria kwamba upendo, amani, vile vile pia shughuli jinsi zilivyofana hapa ni msafara huo. Msafara huu mtazamaji wa TBC1, mbele ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza, lakini na gari linalofuata nyuma ni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye naye pia akiwapungia kwa pamoja. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho tunajivunia kutokana na umoja, mshikamano, chama ambacho kilikuwa kikijali wanachama wake, wananchi kwa ujumla, lakini vile vile chama ambacho kimedumisha amani, umoja na amani. Kwa kweli ndio ngao yetu kubwa tunayojivunia kwa chama hiki cha Mapinduzi. Watu bado ni wengi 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 katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mjini Dodoma, ambapo wameshuhudia maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, sherehe ambazo zimefana kwa kweli, wameandika historia, haijawahi kutokea kutokana na yale yote yaliyoshuhudiwa katika sherehe hizi za leo. Tunajivunia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo tumeshuhudia maendeleo makubwa yakifanyika ndani ya kipindi kifupi sana, na Watanzania wameonyesha imani kwamba 2000 wanachama hasa wanachama kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao uliridhia kwa kauli moja na kwamba mwenyekiti wake na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Oktoba kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na urais utakaofanyika mwaka huu 2025. Na kama ulivyoelezwa leo ni kwamba chama hiki kina wanachama zaidi ya milioni 12, wanachama zaidi ya milioni 12 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ina mtaji mkubwa, na hiki ndicho wanachojivunia na kwamba wamejipanga kwa kweli. Tuna kila sababu pia ya kufurahia yale yote yanayotekelezwa kwa ajili ya Watanzania, hasa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoongoza na kuielekeza serikali iliyoko madarakani kuhakikisha kwamba inatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea pamoja na mgombea mwenza, lakini vile vile mgombea kwa upande wa pili kule serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanaendelea kuzunguka na wanachama wakifurahia, wanawapungia mkono, kutoa shukrani pia kwa jinsi ambavyo sherehe hizi zimefana. Na zimefana ni kwa sababu pia wapenzi wanachama wa chama hiki wamejitokeza kwa nguvu kubwa na wameonyesha umoja na mshikamano katika kutimiza, kufanikisha sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 48. Kama nilivyokueleza tangu awali, hapa nilikuwa peke yangu kama kawaida, nilikuwa na pacha wangu ambaye pacha wangu huyu mimi na yeye tumeshuhudia mengi. Bila shaka hata wewe mtazamaji pia umeshuhudia mengi yaliyojiri katika uwanja huu wa Jamhuri. Moja kwa moja usikie mawili matatu kutoka kwake pia.
Asante sana Amina, na kweli unasema Watanzania wanaotutazama kwenye njia ya runinga.
Kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Emmanuel Nchimbi na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi wapo kwenye mzunguko wakizunguka uwanja huu kuwashukuru wanachama cha Mapinduzi kwa kuacha shughuli zao asubuhi wakaja hapa bila kulazimishwa, pia kwa mapenzi mazito sana yakaja kuiunga Chama cha Mapinduzi mkono na kushiriki na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Peperusha nione bendera kijani, peperusha nione bendera kijani, peperusha nione bendera kijani, peperusha nione. Tuzipeleke, tuzipeleke bendera, tuzipeleke bendera, twende nazo, twende, twende, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia,
Kushoto,
twende tena kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Twende wote, piga makofi, piga makofi, piga makofi, makofi ya Samia, piga makofi, makofi ya Nchimbi, piga makofi, makofi ya Mwinyi, piga makofi. Nasema bendera juu, pepea juu,
bendera juu, bendera juu,
Samia juu na Nchimbi juu juu,
Samia juu, Nchimbi juu,
Sheikh Mwinyi juu, Zanzibari juu,
bendera juu, bendera juu,
na bado tuko naye, tunaenda naye,
bado tuko naye, tunaenda naye,
2025 tunadunda naye,
bado tuko naye, tunaenda naye.
Sasa tunyanyua bendera zetu za kijani juu, nyanyua bendera kijani juu, nyanyua uwanja mzima bendera kijani juu, nyanyua juu, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto, tuzipeleke kulia, tuzipeleke kushoto. Nasema mambo ni mangapi?
Jambo ni moja,
Rais ni wangapi?
rais ni moja,
Kutoka chama gani?
Chama cha Mapinduzi,
Alelelelelele, Nasema ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais. Oya, mwenyekiti wetu yuko wapi? Waoneshani wamuone.
Yule pale, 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 yule pale.
Oya, mwenyekiti wetu yuko wapi? Mgombea wetu na mgombea mwenza kati na Hussein Mwinyi na Mama Samia, wapungie bendera, waione bendera, wapungie mikono, waione mikono, wapinzani wale waione mikono, waone wajembe wetu 2025 ndio wachagua, wapigia kura. Haya,
Naomba jukwaa kubwa tusimame tuwapungie mkono.
tusimame tupunge mikono, tusimame tupige mikono. Punga mikono, nasema wote lazima.
Mtazamaji wa UTV, sisi kama shirika la utangazaji nchini tunaendelea kukushukuru kwa kuwa nasi kwa kutega sikio na kusikiliza makao yako jijini Dodoma, ambapo ilikuwa ni siku kumbukizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Wana CCM kwa wiki nzima wakikongamana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya uendeshaji wa chama chao, mikakati na jinsi ya kuenenda huko mbele ya safari kuelekea uchaguzi mkuu. Na hapa mwenyekiti wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaasa wana Chama cha Mapinduzi na wana CCM kuhakikisha kwamba wanaenda vijijini, wanaenda kukutana na wanachama, kuendelea kuhamasishana juu ya utendaji kazi wa shughuli za chama, lakini pia kujiandaa na uchaguzi mkuu. Akisema yeye Pamoja na wasaidizi wake atahakikisha kwamba uchaguzi unakuwa mzuri usiokuwa na mawaa. Kwa hiyo ni kwenda tu kuhamasishana kwa jinsi alivyowaambia wale wasaidizi wake wahakikishe wanaenda kuzungumza na wananchi kule na kuwahamasisha kwenye zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura kwa wale ambao hawakujiandikisha waende wakajiandikishe. Kuna wale vijana ambao wanatimiza miaka 18 nao wakafanya hivyo ili waweze kupata haki ya kwenda kupiga kura, kuchagua na kuchaguliwa, kwa sababu hii ni haki ya kikatiba. Lakini pia amesema nguvu kazi ya vijana CCM itaweka mikakati yake ya kupanua wigo wa kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana vijana katika maeneo mbalimbali yale, ili vijana waweze kupata kazi maeneo mbalimbali yale, ili.